Hey guys, my good people, kama kawaida hii hapa ni Leza TV tena. Unaona bwana, ni mida ya jioni jioni, nikasema nitoke nje nikuje nione hewa iko vipi, maana sikai sana mbali na maeneo ya huku. Hii hapa acha nifanye hivi, maana niko hii mkono moja yenye imeshika simu nimevaa gloves yake, huko baridi moja ya ajabu. Sasa niweke huku niwaoneshe. Unaona iko te hapo huko. Hii ni maji inaitwa Fleuve Maurice. Hii ni Fleuve Maurice, ni mto mkubwa sana. Nitageuza kamera niwaonyeshe vizuri baadaye. Acha nimetumia selfie kwa sababu sio ya kuwakaribisha hapa kwenye channel yetu ya Power ya Leza TV. Unaona kuna vitu vingine ambavyo nikiwaambia kuhusu kuja Canada siwezi waambia nikiwa nje, kwa sababu mara mingi nataka kufanya video nikiwa ndani mahali ambapo kuna utulivu. Lakini leo nikasema kwa sababu ni jioni, acha nitoke nje nikuje nifanye hii video hapa. Nione tu mazingira ikoje. Hapa niko karibu na port, lakini ama port, sio port ya ocean wala ya lake wala ya sea, lakini hii ni port ya river. Hii yote unaona hapa ni river, kuanzia hapa mahali nasimama hadi kule ndio mwisho kule. Nadhani hata kuna meli nyingine iko nyuma yangu kama unaziona, kuna ile meli ya red kule iko nyuma yangu. Kwa hivyo hapa ndio mahali niko. Nyuma yangu huku kuna hiyo meli. Anyway, nikasema nikuje hapa, tazunguka zunguka kidogo, labda nikitoka hapa nipitie pitie town hapo kiasi, downtown ya hii town yetu, tuangalie mazingira ikoje. Hakuna watu, baridi iko kubwa sana, jua inawaka, ni mida kama ya saa 9:30, saa 9 na dakika 40 hivi jioni ama mchana ama alasiri, lakini kuna baridi ya hali ya juu, kuna kajua ndio, lakini nadhani unaweza kuona moshi kutoka kwa mdomo wangu na maji inaganda, ile unaiona ndani ya maji pale ni barafu imeganda. Kwa hivyo ndio hivyo, mtu wangu wa nguvu. Hata tugeuze kamera tupige story, au sio bwana? Nitumie back camera, maana nilikuwa natumia front camera kufanya tu uweze kuelewa nini ambayo imenileta hapa siku ya leo. Yeah, watu wangu wa nguvu, kama mnavyoona sasa, hii hapa ndio mto nilikuwa nawaambia inaitwa Fleuve Maurice ama Maurice ama River Maurice kwa Waingereza. Hiyo ambayo iko juu ya maji unaona nyeupe nyeupe zinajaribu zinateremka ni ice. Ice ambayo ilikuwa imeganda. Lakini ukiangalia hapa mwanzo bado inaganda. Hii ni maji imeganda. Unaweza kusimama pale, lakini sitaki kujaribu. Kama hii inamaanisha hii maji iko na kina kirefu, yani iko very deep. Kwa sababu kama meli, unaona kama hii meli hapa. Hii meli imesimama, lakini imesimama mahali kwenye sijui kama naweza kusogea kwa karibu kidogo nikuoneshe. Unaona mahali hii meli imesimama pale. Imesimama lakini maji imeganda. Yaani ni kama inapaki ndani ya kioo hii hapa. Lakini ile kule iko ndani ya maji ile. Ile meli kule iko ndani ya maji. So hiki mto ni kikubwa sana. Kinatokea huko. Kuna meli zingine pale. Lakini pia nadhani kuna mashini hapo inatoa, iko inapakua mizigo. Unaiona ile ya kuinua mizigo ya hiyo hapo inafanya fanya kazi zake pale. So hii ni mto mkubwa sana na kuna hizi mameli ambazo ziko hapa. Mimi nikasema leo nikuje nipige pige mastori na watu niwaonyeshe. Sitawapatia tu story za kwamba ukitaka kuja Canada sijui fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Yes. Lazima niwapatie hiyo maujanja, lakini pia niwaonyeshe mwe mnajua mazingira, maana mimi nilijuaga huku kupitia video, na mimi nilikuwa naangalia video za watu tu kabla vile wewe uko unaangalia. Hii ni maeneo ya port. Nadhani unaona alama pale vile ya hicho kitu kinakuwa kina alama ya port. Unaona huko kwingine ni mtaa, ni town, lakini mtaa pia huko huko. Unaweza kuona hata hii gari hapa imeandikwa port ama ukitaka port.
Naandika Port Trois Rivières Administration. Unaona hii imepaka na inakaa imepaki hapa muda mrefu, maana naona snow imeizunguka na haijatembea. Hii ni kama ni gari tu ya staff ama ya serikali ya hapa, unaona bwana. So mimi nikasema nipige pige zangu maraundi kiasi, nikipiga piga story na watu wangu, tukiangalia mazingira ya huku Trois Rivières yako vipi. Unaona bendera ya Canada hiyo hapo inapepea, bendera inapepea pale ya Canada, au sio bwana? Inamaanisha hapa ni ofisi ya serikali, inaandikwa pale Port Trois Rivières, yani Port of Trois Rivières City. Hii city inaitwa Trois Rivières. Ehe. Ningetumia hii barabara kutembea, lakini naona kama ni barabara ya reli. Naweza jitia kutembea hapa afu nikutane na treni njiani, najitoa aje hapa. Cha nitembee bwana kidogo tu mbio mbio, labda kabla hiyo treni haijatokea. Na treni sinakuanga na honi, ikikuja nasikia pam pam, inatoka barabarani mara moja. Unaona, nishai kufikisha hapa siku nyingine, lakini sasa kulikuwa kuna baridi ya kutosha, although hata leo pia kuna hiyo hiyo baridi nyingi ya kutosha, lakini sio kama ya leo. Juu saa hizi hapa tuko minus 9 ama negative 9 ukitaka. Kesho ndio tunatangaziwa kwamba kutokana na meteo ama nimesoma weather inasema ya kuwa kesho hakutakuwa baridi kubwa sana, itakuwa minus 1, negative 1. Kwa hivyo kesho wataanza kutembea. Haka hapa nikapaka, sijui kama unakaona vizuri, lakini viti zimejaa snow mpaka juu, yaani hata sehemu ya kukaa hakuna. Unaona, bado snow ni nyingi. Jana haikushuka, juzi nilikuwa nimeenda duka zingine kufanya kununua chakula za African, my African food kwa duka ya kwa zinaitwa African stores. Unaona kama wale wanatembea tu na mtoto wao wameweka kwa inaitwa stroller ile ya kutembeza mtoto, anakuja kuvuta upepo huko polepole. Wazungu hawajali baridi, sisi ndio tuko tunaogopa baridi. Nasema oh, siwezi kwenda nje kuna baridi. Unaona, lakini unaogopa nini? Baridi iko ndio. Unaona, hii hapa ni Tesla, hiyo gari inaenda kule inaitwa Tesla. Hii ni tutapitia hapo hivyo nikiwa naelekea maeneo ya kule ambapo nimetokea. Hapa pia inaonekana kuna kapaka, kuna masaa fulani watu wanakujaga wanachili hapa, wanavutavuta ka upepo. Unaona mazingira fulani ya kupendeza. Hii hapa sijui ni nyumba pia ni kama ya authority inaitwa Croiserie. Sijui Croiserie inamaanisha nini. Kuna Vifaransa na Tufaransa bwana. Kuna Vifaransa wengine ni vikubwa vinakushinda hata kipimo, hautawezana navyo. Kuna vile vingine unawezana navyo. Alafu kuna Vifaransa ziko tofauti. Vifaransa ya huku Canada iko tofauti na Kifaransa ya kwetu Kongo. Maana Kifaransa ya Kongo inaitwa tunasoma Francais Belge, yani ni Belgium French, yani French ambayo imefundishwa na wa Belgium, lakini hii ya huku Canada ni yao inaitwa Francais Quebecois. Unaona, inaitwa Francais Quebecois. Lakini kuna Francais sasa ya France. Ajabu sana, unaipenda sana. Hii hapa wanaongea French, yani French yenyewe ni nzuri, lakini sasa accent ambayo wanatumia nao kuongea hiyo French yao ya hapa inaharibu hata utamu wa French. Lakini unaona kisi mazingira ni mazuri, unaona kisi kunapendeza, kunatulia, mabendera tu iko inapepea hewani kule, yani place iko cool. Unakuja unatulia hapa majioni na mpoa wako. Saa ile wakati wa summer sasa ndio mtaenjoy hapa vizuri, unaona.
Hii saa ni saa ya winter, baridi iko mingi, unaona. Hii nyeupe yote hapa sio mchanga, ni snow. Na maji yenyewe imeganda. Ile boti sijui iko inatembea, lakini naona kuna moshi iko inatoka mahali hapa nyuma. Sijui kama ndio. Hii imepiga, imeweka nanga. Kuna chuma mbili pale mbele zinaonekana. Siwezi kuzoom juu vidole zangu zimefungwa kwa gloves kwa sababu ya baridi. Ningekuwa na uwezo ningezoom, lakini inakuwa ngumu. Lakini unaona gisi mandhari inakaa ya kupoa. Hii pia inaonekana watu wanakujaga wanakaa hapa. Natamani sana kuvuka hapa upande juu ya hii snow nitembee nende nikae pale kwa vile viti, lakini kwa bahati mbaya nimevaa viatu vifupi sana. Nikijaribu kufanya hiyo mchezo snow iniingie tu kwa ndani ya socks. Ni kama umewekwa makaa ya moto ndani ya trouser. Yaani snow inachoma. Hii hapa, hii mchanga ni baridi inachoma. Yaani baridi kabisa mpaka unasikia ni ukigusa na mikono bila kuvaa gloves, vidole zako tu hivyo utajuta. Yaani unasikia ni kama vidole zitakauka. Ni zaidi ya ice. No, na kugandana kote huku inamaanisha hii jua inawaka ni ya uongo. Ni mwangaza tu, lakini haisaidii chochote. So watu wangu wa nguvu, nishafanya video already. Maana nimesema hizo video za application za kuja huku. Oh, huyu ametusimamia tupite, anaangalia mataa. Acha tumie nivuke barabara. Nilikuwa nafikiria labda nitamwacha avuke, lakini nimeona amesimama. Yeye anaangalia traffic light. Rue du Fleuve. Barabara ya kwenda huku ndani ya ile tunnel kule inaitwa Rue du Fleuve. Mimi nachukua inaitwa Des Forges. Hii Des Forges. Naenda na hii barabara ya Des Forges. Sasa hivyo ndio mimi najuanga town. Hata town ya Nairobi ili nijue vizuri, nilikuwa nashikanishanga tu ma street. Ukishajua tu iko Ronald Ngala, iko Tom Mboya Street, kitu iko Moi Avenue, kitu iko Kimathi Street, kitu iko zile barabara kubwa kubwa, Lenana Road, hizo tunakuwa Kilimani, Magitanga Road, unajua uko Malavington, unaona inakuwa rahisi. So hii ni tao na saa ni saa 10. Town zingine mida kama hii Nairobi ni rush hour, watu wanakimbizana matatu, kelele, pa, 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 mahoni, beba beba, umo umo, yani koma sijui wapi. Huku town iko kimya. Gari ni moja moja. Na si ati ni town ndogo, ni town kubwa sana. Lakini wanasema wakati wa summer ndio una enjoy sasa town. Ndio watu wanakuja kwa wingi, wanakuja kutembea tembea hapa ndani ya tao. Unaona, wanazunguka zunguka wakiwa wamevaa viminimini skati, wengine wanasema wanavaa nusu uchi, yaani nguo fupi. Sasa hapo ndio mimi nakuwa nashinda mwa hii town. Sio kia kuangalia watu wanavaa uchi, we nawe achana na hizo stories zako. Nakuja kufanya video za maana. Unaona? Kuja kupigia video za maana sana. Unafurahia. Unasema wiwi jamaa kweli ako sehemu ya kupendeza. Unaona mwake itabadilika, watasafisha town hizi snow hutaziona tena, watatengeneza matenti, yani restaurant za nje. Nimechelewa hapa kidogo, gari zinavuka. Town ni kubwa, unaona hata pande hiyo magari inaenda enda hiyo upande, inavuka vuka. Mimi nataka niende hii side. Aha. Acha nipande hii side kidogo, niangalie nini iko huku mbele. Acha tu nivuke mbio mbio hapa, niangalie nini iko hii side. Halo, sijanunua gimbal bado, kwa hivyo video zangu bado zina shake shake. Nikinunua gimbal nitakuwa nafanya video zenye ziko stable kiasi.
So nasema acha niende hii side niangalie nini iko hii upande ya huku, tuweze kuona what is going on this side. Tupige pige alap kiasi huku tuone. Leo ni siku ya kutoa takataka, hata town pia wameshatoa hizi takataka nje. Ziko na hii unaona inaandikwa unrecycle, unaweka kwa hii ya brown, yaani hizo ni zile za kuoza. Hii mablue hapa kuna zile ambazo zina plastic boxes ambazo zinafanyika tena, zinarudia, zinatengenezwa, zinatengeneza kitu kingine kipya, zinawekwa side moja. Huwa unaona hii mzigo. Hii ni library lakini imejaa snow. Hapo wazungu nao ni wavivu sana. Unaona wametengeneza kanjia kadogo tu ka stairs kama panya vile, kama panya wanatumia kanjia kadogo tu kwenda huko kwa mlango, hawana uwezo wa kufungua. Hii yote ni town. Hii ni baadhi ya mabuilding yenyewe inapatikana ndani ya hii town ya Trois Rivières. Maanake huku niko tao tao huku pale vile kunaitwaje kama Matumbo ya street pale archive, tuseme ni archive, lakini huku wote ni town kokote hadi kule nyuma kuna zile machachi chachi kule misalaba za juu juu, lakini sitafika kule kwa sababu ya muda. Tutaelekea tu upande wa huku hivi tuangalie angalie mavitu nini nini. Hii hapa ni statue, sijui ni sanamu ya nini. I wish ningeweza. Acha nipande hizi stairs kwanza, nipande hapa juu niangalie nini iko huku juu. Unaona. Maeneo fulani huku ya town ndio kwenye nimekuja, kila kitu ni keupe. Sasa so nasemaga wanatoaga snow bandugu, mbona snow zinaela kila mahali? What is going on? Huh? Sijui nini inaendelea. Sijui. Naona snow iko mingi sana. So unaona mwanajeshi hapa anakaa kama ule wa posta ya Dar es Salaam. Kwa hivyo nini? Ah non, je ne peux pas. Non, je regarde de l'autre côté ici. Ok. Vous voulez passer où ici? Ah, moi je filme de l'autre. Moi je filme de l'autre côté. Ah. Huyo jamaa fulani mlevi kwa anapiga vitu vyake pale, ananiambia nisifilme, yani nisimshoot video, niachane naye. Mimi sina time yake. Unaona? Atajileta yeye mwenyewe kwa frame yangu. Sasa hapo hatutakuwa na mihali na yeye. Hii hapa ni Posta Canada. Hii hapa. Jamaa mwenyewe ule kule ndio alikuwa ananiambia nisifilme, na pa filme. Na alikuwa anasema nisishoot video side yake, lakini ndio yule anaenda kule. Nimempata amesimama hapo kwa hizo stairs. Nikaachana naye bwana. Sina time na yeye. So ndio hivyo. Yote ni mazingira tu ya huku Bulaya Bulaya. Mambo ya Ulaya Ulaya nini? Unaona bwana. Ndio vile wadau. Nimesema yani hii town ni kubwa hadi huko chini. Na manyumba manyumba, mijengo mijengo kubwa kubwa huko. Nimesema nikuje hii maeneo ya hapa. Hii hapa ndio Posta Canada. Yaani ndio ofisi ya posta. Ni kikubwa. Ngoja nifike hapa ni chini nigeuze kamera nikuonyeshe vile ni kubwa. Unaona? Kwingine pale juu kuna wakaga moto juu ya hiyo moto imezima. Sijui snow zimeingia ndani zikaizima. Inakaga moto inawakaga pale juu. Hiyo snow, si snow. Hiyo nyumba ya building ya posta ndio hii. Inakaa kama pale ambapo tulishutia movie ya nani?
Inaitwa hii movie ya Faith Under Siege. Aha. Yeah, hii nyumba ya president pale ambapo kwa palace mahali president alikuja kutolea speech. Actually kuna movie inaitwa Faith Under Siege. Hiyo movie inafanyiwa premiere Nairobi Cinema tarehe 18 April, itakuwa Good Friday. Yaani watu wangu wa nguvu wa Nairobi, hiyo sio ya kukosa. Video One Production inakuletea movie moja kali sana inaitwa Faith Under Siege. Yaani hiyo movie ni tamu sana na itakuwa inafanyiwa premiere hiyo siku ya tarehe 18 April, 18th April. Tiketi ni pesa mboga peke yake, ni 1,000 ya Kenya. Unapata nafasi ya kwenda kuchill town pale Nairobi Cinema, mnaona movie moja kali sana. Mimi mwenyewe niliacha kama nimeact kwenye hiyo movie, lakini pia nilikuwa assistant director wa Faith Under Siege, movie kali sana ambayo inatoka inafanyiwa premiere tarehe 18. Kwa hivyo si ya kukosa. Kama uko Nairobi, nishakupatia dili, nimekupatia mchongo. Nimesema juu ya hii hapa, ya hii monument pale mwisho itawa, tuseme ni tower, kuna wakaga moto, lakini kwa bahati mbaya hiyo moto leo haiwaki, ni kama imezima, na viti zote za kukalia zimekaliwa na snow kama unavyoona, snow imezikalia. Kwa hivyo hatari sana, ni noma kabisa, watu wangu wa nguvu. Ya nadhani nisiwachokeshe sana kwa leo, mimi niwaachie hapa. Kwenye wako na maswali ya kutaka kupata nafasi ya kuja Canada, already nimeshaanza fanya video na ziko hapa hapa Leza TV YouTube. Hakikisha umeangalia video ambazo ziko hapa, zitakupatia mwelekeo na zitakwambia nini unatakiwa kufanya, website gani nzuri unafaa kutumia. Na nilitaja nikasema ni IRCC kwa Wafaransa, lakini kwa Waingereza unaenda kwa Google account yako, kwa Google una search IRCC. IRCC ni immigration, refugee, sijui citizenship, sijui nini something Canada or citizenship. You just go and Google, utaiona na itakusaidia sana na utapata kuelewa mengi zaidi. Kwa hivyo for now, acha tuachie hapa. Kuna call inaingia, acha ni receive kwanza call. Thank you so much. May God bless you. Stay tuned.